Bahati ya kuwa mgeni rasmi kwenye mahafali ya Form 4. Shule 18 za serikali na shule kama 6 za international. Na yale tuliyokuta hasa kwenye shule za serikali za kata, kuna mambo mengi sana yamefanyika kwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa maana hiyo, na yote haya amefanya kuongeza ufaulu. Sasa ukiangalia miongoni mwa shule ambayo nilikuja ilikuwa ni hii Mpiji, Mbweni Mpiji. Nilienda Mbweni Teta, Mbweni Mpiji, Makongo Juu, Mbezi Juu, Kawe, Mkwamani, Kunduchi, shule tofauti, Oysterbay, Msasani, ile Bonge. Lakini hapa ufaulu ukiangalia jamii ya Mbweni, jamii ya Mbweni ina watoto ambao ukiangalia jamii yake ni watu wa pwani. Na unajua watu wa pwani na elimu sio, kuna mambo mengine, mambo ya kuozesha watoto katika umri mdogo. Kwa hiyo inaonyesha ufaulu wa mwaka jana umeongezeka zaidi. Na ndio maana ile morali ambayo ni waliiona ya mgeni rasmi ya mwaka jana ilionekana ilitengeneza morali kwa watoto wetu hawa vijana na wakafaulu vizuri hasa form 4. Kwa maana hiyo basi tukaona sasa kwanza kuwapa morali walimu, lakini pia kupongeza Mama Samia. Umesikia amejenga madarasa 8 hapa na ametoa madawati zaidi ya 500, yametosheleza. Yaani madawati ni mengi kuliko wanafunzi. Kwa hiyo ukiangalia shule ina wanafunzi kama 500, ukiangalia Mkwamani na wanafunzi 1900, zaidi kama 2000. Hapa ina wanafunzi 500. Kwa hiyo kuwahamasisha ili watoto wapende kuwaleta watoto wao shule. Na ndio maana kwanza tuwape pongezi walimu ambao wanafundisha vizuri, lakini pia kuitangaza hii imetengeneza kama hamasa. Watoto waone kwamba wafurahie kwenye uwepo wa shule. Yaani unajua mtoto ukimwekea mambo ambayo yanamletea hamasa, yanamfanya kuwa attractive, anafurahia kuwepo shule na anafurahia kwenda shule kuliko kukaa nyumbani. Kwa hiyo leo ukiangalia sikutegemea. Na kwa sababu hii imeonyesha kwamba umuhimu wa namna bora wa UMISETA kupitia michezo, wanafunzi watoto wanakutana. Ukiangalia shule ambazo ziko hapa, tuna shule kutoka tofauti tofauti na wanafunzi wamekutana na wametengeneza umoja. Na kuna dabi hapa kuliko hata Simba na Yanga. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa jana nasikia fainali mpaka watoto wakaanza kutupa mawe kwa sababu timu zao zimetolewa. Kwa hiyo ile hamasa imenitengenezea pia attraction ya kibiashara kama chombo cha habari. Kwa hiyo nimepata wadhamini kupitia matamasha haya. Mimi sikutegemea kama inaweza ikawa hivi. Mimi niliamua kujitoa tu, na ndio tabia yangu nyewe ndugu zangu waandishi wenzangu mnajua. Kujitoa kwangu ni miaka yote najitoa. Nikiona jambo ambalo ni fursa kwa wengine hasa kwa vijana najitoa. Lakini leo imenipa matokeo chanya zaidi nilivyofikiria. Kwa hiyo umeniuliza vyema sana. Nimepata matokeo kama nilivyowaza, ni zaidi na nilivyofikiria. Na leo nimeitengeza kama fursa ya kibiashara. Amin.
Leo ndio hii inafungua milango ya kufanya maeneo mengine zaidi ya
Tayari yani tunapofunga hii tunaanza na Furaha Cup rasmi kwa shule zote za wilaya ya Kinondoni. Yani hii inavyoanza na hii nimetoa fursa kwa hizi kamati ambazo zimetengenezeka, hao walimu ndio watakuwa moja ya kamati ili watengeneze. Tayari kuna banki tofauti tofauti wameonyesha interest. Na unaona kuna banki hapa hawakutegemea kama unaweza kukuta watoto zaidi ya 4000 hapa. Na leo tunawapa na burudani. Mbweni hakuna burudani. Huku ni sisi Mbweni ni Mwamwinyi. Mbweni lakini washuo wazee wameniambia furaha furaha furaha.
Washua.
Umeamua kutuletea burudani. Wazee wamesema leo usitufanyie siku ya Ijumaa, tufanyie siku ya Jumamosi. Na mimi niliwasikiliza, na ndio maana leo hapa show inaenda ifanyike. Kwa sababu najua watoto wadogo mwisho wao ni saa 12. Hapa tunapoenda kuna wasanii wa kutosha, kuna Misomisondo huku Mbweni, watu wa pwani, kuna Barobaro wanawapenda, kuna Dakota ukiambia so mwana wanaipenda, kuna ile wivu mambo yao wapo. Kwa hiyo tumewaletea na wasanii ambao waliwataka wao wenyewe. Kwanza ni kuwapa burudani ambao wasanii hawawezi kuwapata, watoto hawa hawana gharama ya kwenda kulipia bar club. Kwa hiyo unawaletea hapa burudani kwa kile wanachokitaka bure. Kwa hiyo mimi kwa leo kwa kweli nimejisikia faraja sana.
Sawa sawa.
Yaani mimi spending yangu leo ninavyo spend, hasa nikispend na watoto, umeona hapa nilivyokuwa naingia. Is very happy. Naamini ukiwekeza hasa kwa watoto wadogo vijana hawa. Na sisi tumewekezewa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana unaona sisi tunajitoa. Leo kuna wengine leo ukianza ukiingia mida saa 2, saa 3, saa 4, saa 8, kuna watu wataposti status wana jaki, wana bia kali, sio eh? Lakini mimi leo nitaposti status na enjoy na watoto. Alafu mwisho wa siku tutaona nani ameenjoy, nani amepata faraja. Sio maana ndugu zangu. Kwa hiyo leo mimi hapa nina raha na nina enjoy.
Hii ni sehemu ya kumsupport pia Mheshimiwa Rais kwa jitihada ambazo anazifanya.
Sasa hata wenyewe watoto ukiwauliza hapa, tena kuna wapiga kura hapa, watoto wanafikisha miaka form 3, form 4, form 5, form 6 wanapiga kura.
18 nafika.
Hawa hawana stori zingine hawa. Yaani ukiwaambia mi hata wewe jichanganye tu waambie hapa mnamjua Dr. Samia Suluhu Hassan, hawamjui mtu mwingine. Watoto wanapata elimu bure, watoto wanapata madawati, watoto wanajengewa madarasa, watoto walikuwa wanasomea chini ya mti hapa. Sasa hizi watoto hawasomei chini ya mti. Hivi nani una kumshawishi mtoto? Sasa hivi mheshimiwa ametengeneza publicity, amejitangaza mpaka mtoto anayeanza nasara anamfahamu. Yaani kama alivyokuwa mtangulizi wake hayati. Yaani ukimuuliza sasa hivi unamjua Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, na nakwambia Dr. Samia Suluhu Hassan anamjua. Na wengine mpaka wanamuiga namna ya kuvaa kiremba hapa. Na ukiwaruhusu leo wampe zawadi, wanaweza kumletea zawadi za namna walizonazo walizobarikiwa nazo. Kwa hiyo hapa sisi tunataka tu tumuonyeshe Dr. Samia Suluhu Hassan kuna watoto wanakupenda, yani hata wengine wasipokupa kula, kuna wanafunzi wengi wanaweza kukupa kula. Yaani hata nyie msipoenda kupiga kula, wanangu nyinyi ambao siku ya kupiga kula tuko kwenye viwanja kujiandikisha daftari la kupiga kula hatujiandikishi. Hawa watoto wao sasa hivi tunawaandikisha daftari la kupiga kula. Wako miaka 18 hapa. Form 3 ana miaka 18, form 5 ana miaka 18. Kwa hiyo unafikiri tutakosa kula hapa? Hakuna mtoto ambaye anaweza akaenda kupigia sijui mambo mengine. Sisi kwa sababu ni media hatujui haya mambo, lakini na mimi sitaki kuwa kokote, lakini hata mimi nashawishika kufurahia, yani unayeona. Na nyie ndugu zangu sisi hatufungamani na chochote. Lakini kile yani na uiwe yani unakuta unatamka mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Okay.
Na sisi kama chombo cha habari, kama media, mimi nimeanza 2021. Leo nimepata media, mnajua tumeanza mbali, tuna TV, tuna radio, tumeanza na digital.
Uwekezaji mkubwa.
Ametupunguzia gharama nyie mashahidi, watu wa vyombo. Zamani kupata license zaidi ya milioni, lakini sasa hivi tumeambiwa wale ambao wanaanza blog zao au digital za kwao hakuna kulipia. Sasa mnyonge mnyongeni, kuna wakati tumtetee.
Sawa. Cha kumalizia cha mwisho, kwa wazazi ambao labda walikuwa hawaoni impact ya kitu kama hichi kwa watoto wao, kuhisi kwa namna yote ya tofauti.
Asante. Mimi nitoe rai kwa wadau. Unajua kuwatoa watoto hawa kwenye mashule wanakotoka, lazima uwatengenezee usalama, magari. Furaha ni mtu mmoja. Nilitamani waziri wa elimu aje hapa. Sijui umeelewa?
Kuelewa.
Kuna mafungu yao hapa. Yaani kwamba kuunganisha wao watoto. Kwa hiyo mimi kuna kitu kilichoniumiza na ndio maana naweza nikawasemea wazazi. Jana nimetoka hapa saa 3. Nimepita barabarani. Unaona watoto wana nguo za shule. Mnatoka wapi? Tunatoka Furaha Cup. Nikawaambia, mnajisikiaje? Tunajisikia raha sana. Hamuoni mmechoka, wanatembea kwa mguu. Wale ambao wanakaa maeneo hapa kutoka hapa. Na hata serikali, kwa mfano kuna watoto ambao wanatoka Mbunju wanasoma Mbweni Mpiji. Wengine wanatoka mbali, wanatoka hapa kwa mguu kwa sababu hakuna daladala hapa. Kwa hiyo mimi niwapongeze wazazi kwa kuwaruhusu watoto wao. Na wale ambao walikuwa nafikiri ni jambo halifanani na watoto walivyokuwa nawaambia, wawape ruhusa na wawalinde. So kupitia umoja huu wanapata elimu, wana socialize na wenzao, wanapata exposure. Kwa hiyo nitoe rai kwa wanaohusika upande wa serikali. Ukiona wadau wa kina Furaha wanajitokeza, tuunge mkono. Sababu mimi naacha kuspendi, yani ningempelekea mama yangu kila siku nasema ningemnunulia vitenge wa Kisii mama yangu hapa za kutosha. Ningemnunulia gari hapa, hizi stage wasanii, nyie mnajua kuwalipa wasanii. Ni hela ya kumnunulia mama yangu gari kila nimeanzia Kawe juzi, nimeanzia kule Mburahati, nimeenda Gongo la Mboto, nani kule Mbagala. Na watu wasiingize mambo mengine. Mimi natangaza ninapoona ni jambo linahusu vijana lazima niunge mkono. Kwa hiyo serikali, kwa wanaohusika, tuunge mkono hizi juhudi zinazofanywa na wadau kama wakina Furaha.
Mheshimiwa, shukrani sana. Karibu sana pia.
Asanteni sana. Asante sana.